Niseme kwamba kwa upande wa directing ambao ndo nimekuwa nikiufanyia kazi, ukitazama vizuri ni kwamba kuwa director mzuri, yani kunahitaji mambo kama matatu. Jambo la kwanza kabisa unahitaji kuwa na kipawa, yani kipaji, kwa sababu kwenye directing ni akili fulani ambayo si ya darasani sana, lakini kuna namna inahusisha darasani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa tunahitaji kuwa na kipawa, yani uwe ni intelligent kwa upande wa kudetect vitu kwa haraka na kujua kwamba hapa nifanye nini, mbali tu na kusoma. Lakini pia jambo la pili unahitaji kuwa darasani, kwa sababu kuwa director unakuwa ni overall in charge wa kila section katika industry ambayo ya kile unachokifanya. Kwa mfano kuna upande wa photograph, manake lazima ujue kwenye photograph ni nini kinachoendelea, na ili uwe photographer mzuri lazima uende darasani. Kwa hiyo ukiwa director lazima uwe na idea nzuri ya picha ya, lakini pia lazima uwe na idea za kujua art ipo vipi, art ya upande wa sanaa, na maana kwamba acting ya ujue, lakini pia uwe na acting ambayo sasa hii ndani inaingia kama kipaji ndani yake pia, ukiacha ile darasani ambayo utakayofundishwa, lakini iwe tu automatically inaweza ikadetect kwamba huyu mwenzangu anavyokwenda sivyo. Ni kama arts ya sanaa jinsi ilivyo ya uigizaji, kwamba inawezekana mtu hata hajaenda darasani, lakini akisimama tu akicheza anaweza akakosea, ukajua kabisa amekosea au amepatia, au yeye mwenyewe akajielewa kwamba hapa niko sawa, siko sawa. So kuna kitu hapa ambacho ukiangalia kwa upande wa pili hakihitaji elimu sana, ila kinahitaji kipawa maalum ambacho Mungu anaweza akawa amekubariki amekupa, na ukaweza ukagundua vitu vingi mapema hata kabla hujaingia darasani. Lakini kama tulivyoona, ukiangalia vitu ni viwili, kwamba kunahitaji darasani, lakini pia kunahitaji uwe na kipawa. Ndio maana wapo, mfano mimi nimejaribu kuwa kama mwalimu pia kwa wanafunzi wengi, watu wengi ambao wamefanya production. Ya moja ya tatizo ambayo niligundua kwa nini wengi hawawi kama mimi, yaani kwa najifunza tukutaka kujua au kutafuta ufumbuzi wa hili tatizo, ni kwamba mimi na kipawa ambacho Mungu tayari aliniweka, sio kwa sababu ya darasani. Kwa hiyo anaweza akaja mtu akasema nimfundishe, nikamfundisha na nikampa vitu vizuri tu, ila katika kuja kuanza kufanya kazi kuna intelligence ambayo Mungu anakuwa anaweka ndani ya kipawa chako ambacho hiyo ni special. Kwa hiyo mimi nikisimama tu tayari nishajua hapa huyu yuko hivi, hapa kunahitaji nini. Ni extra thing ambavyo huwezi kuvipata kwa sababu tu umesoma. Ni vitu vya ziada. Na ndio maana utakuta kuna watu wameenda darasani wamesoma, lakini bado wewe ambao hujaenda darasani bado kuna vitu unazidi katika kutambua vitu ambavyo vinahitajika kufanyika kama director. Ya so kwenye upande wa utambuzi unahitaji kipawa, lakini pia elimu ni sehemu muhimu pia kwa wewe ambaye unahitaji kudevelop kwenye mfumo wa kuwa director. Kwa kusema kwamba kuwa director, mfano upande wa mimi kufikia kuwa director upande wa gospel, kwanza hata nikitafuta sababu kubwa sioni, lakini huwa kuna kila kitu huwa kina chanzo. Ya chanzo changu mimi nilikuwa nafanya, nafanya films na hizi Bongo Flava music before that, na nilikuwa nafanya pia kwenye makampuni mengine, lakini kwenye kupitia yale makampuni nikakutana na waimbaji wa Injili. Nikakutana na rafiki yangu kwanza. Huyu rafiki yangu akaniunganisha na mwimbaji wa Injili ambao wa kwanza kabisa nakumbuka alikuwa ni Jennifer Mgendi. Ndio mtu wa kwanza, naye ilikuwa kama ni tunasema ni bahati nasibu, kwa sababu tenda alikuwa amepewa jamaa yangu mwingine ambao kwa bahati mbaya naye akapata safari, ndio Jennifer akaja ikabidi adirectiwa kuja kwangu sasa. Yaani yule mtu alishakula hela, sasa ikabidi amtafute mtu ambaye ni anaweza company akaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo jamaa yangu akanipoint mimi. Mimi nikamchukua Jennifer tukaenda kushuti. Baada ya kushuti Jennifer akapenda kazi yangu. Kwa hiyo kupitia kile nilichofanya na Jennifer watu mbalimbali wakaanza kunitafuta, na mimi nilikuwa sifanyi hiyo kitu. Lakini nilienda baadaye nikaja kugundua kwamba nikifanya nyimbo za Injili nakubalika zaidi kuliko kile ambacho ninachokifanya kwenye upande mwingine. Kwamba ninapokuwa nimefanya project ya nyimbo ya Injili naona inakwenda, na mpaka leo nadhani hata ukienda kwenye YouTube, we kama unasikiliza, ukiangalia video nyingi za YouTube zilizofanya vizuri, yani zime peak over 10 million za wasanii wengi. Hao waona wataja mimi, lakini waangalie walivyofanya na watu wengine, lakini niangalie kile walichokifanya na mimi. Ndipo nikaanza kugundua kwamba na kitu tofauti ambacho pia naweza nikasema kama ni baraka, kwa sababu kuna vitu vingine mnaweza ukawa unafanya kazi vizuri sana, lakini tu ukaikosa ile neema ya wewe kuweza kuwa kwamba ukifanya kitu watu wakikubali.
Lakini ni kitu kizuri, pengine hata kinashinda kile ambacho mimi nilitengeneza. Tukawa madirector tofauti, ila cha kwangu mimi nikaona kinakwenda. Lakini pia ni tunasema ni kile kipawa ambacho Mungu anakuwa anakupa kwamba kuweza kutambua kwamba ni kitu gani kiurahisi nikikifanya kutokana na aina ya mziki ambao hayo huduma ninayoifanya, ni kitu gani zaidi nikikifanya kinakuwa kinaweza kuwafanya watu wengi wakavutiwa kukitazama. Nitatoa mfano mmoja, inawezekana kabisa ukawa wewe ni mtu una shoot as a director na I mean cameras ni nzuri, quality unayo ni nzuri sana, pengine hata mwingine hana hiyo quality. Lakini tu kwa sababu wewe unashoot kwa kuangalia quality peke yake, maana yake kwamba watu wataangalia picha watapenda, lakini picha peke yake hazidumu katika ulimwengu wa soko. Picha inakuja kama surprise tu, mtu anaona kitu kina quality nzuri, lakini after short time akiona ndani content yako haijabeba theme ambazo zinaweza zikamshawishi kurudia, maana yake mtu ataangalia mara moja na ataacha. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anakuwa anakupa kila video inapokuja tu tap, unakuta Mungu anajaza wazo ambalo mwingine hawezi kuligundua kirahisi. Na hapo ndio inakuja picking yangu. Na ndio maana ukiangalia video zangu nyingi nimefanya na master hawa wamefanya kazi na watu wengine kwa sasa. Lakini wakiangalia hata wao wenyewe wakienda wakiangalia kwenye akaunti zao, video nilizofanya mimi hawajawahi kufikisha hizo, wakavunja hizo records. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa nimekuwa bado mpaka sasa hivi bado naweza nikasema bado ni leaders kwenye gospel industry, kwa sababu hakuna ambaye amepiki zile level ambazo nimezozifanya mimi. Na ndio maana naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho nimekifanya kwa si kwamba kwa kupenda tu peke yake, lakini nadhani kwamba kuna wakati Mungu alikuwa ananichagulia kwamba wewe unapaswa ufanye hichi. Ila kule nilikuwa bado nahangaika kutafuta njia. Kila maisha huwa anapitaga hivyo. Hata kwenye utafutaji unaweza kuwa unahangaika, umeenda kwenye madini, umeenda kwenye nini, lakini mwisho wa siku unakuja kugota wewe bana, wewe sio madini sio nini, wewe utakuja kuwa tu ni mjenzi. Na hapo ndipo unapopigia hela na watu wanashangaa kwamba jamaa atengenezaje hela nyingi wakati wengine tumeshindwa. The same thing, na hicho ndicho ambacho kinachotokea kwangu katika upande wa industry ya gospel.